Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunaangazia habari zilizojiri kote ulimwenguni. Tutakuwa na habari za afya pia. Kwanza ni muktasari wake. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya hadhara ya kisiasa kufanyika baada ya kupigwa marufuku kwa muda mrefu. Waziri wa usalama wa taifa wa mrengo wa kulia wa Israel Itamar Ben-Gvir alitembelea kwa muda mfupi eneo lenye msikiti wa al-Aqsa mjini Jerusalem leo Jumanne. Naam, tunaanza na taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari hasa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwamba ili kuhakikisha azma ya kupata maridhiano ya kitaifa nchini Tanzania, utekelezwaji wa makubaliano yanayofikiwa katika hatua ya mazungumzo yanayoendelea unafanyika kwa uaminifu na kwa wakati, hali inayojenga kuaminiana zaidi na hatimaye kutimiza azma hiyo. Haya yameelezwa na wadau wa vyama vya siasa nchini Tanzania baada ya kikao na Rais Samia Suluhu ambaye kiongozi wa taifa hilo ameanza kushughulikia baadhi ya masuala kama anavyoeleza mwandishi wetu wa Dar es Salaam nchini Tanzania, Idi Uweso.
Kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa.
Ni siku ya aina yake katika siasa za Tanzania baada ya zuio la takriban miaka 6 la kutofanya mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa kuondolewa hii leo na Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi kilichoundwa kushughulikia maridhiano ndani ya taifa hili.
Vyama vya siasa,
Kwa mujibu wa viongozi wa vyama vya siasa, hatua hiyo inaonyesha dhamira njema ya serikali kuondoa mivutano ya kisiasa, lakini wakitoa rai ya kuharakisha utekelezwaji wa maridhiano yanayofikiwa kwa pamoja.
Kwa hiyo swala zima la tume huru ya uchaguzi ni swala la msingi la kuhakikisha kwamba haki itendeke na ionekane inatendeka, tuweze kuwa na amani iliyoendelevu. Na kwa kweli ni haki ya wananchi kuweza kuchagua viongozi wao wenyewe.
Changamoto iliyokuwepo ni juu ya kalenda ya utekelezaji. Kama ambavyo mchakato umekuwa ni shirikishi katika hatua za maoni, ni muhimu pia tuwe na uelewa wa pamoja juu ya kalenda ya utekelezwaji. Sheria gani zipo katika mchakato wa kurekebishwa, ni kipindi gani marekebisho yatafanyika, mchakato wa katiba mpya utaanza lini. Ni muhimu kwa sababu tuna mwaka mmoja tu wa kufanya marekebisho ya msingi, kwa sababu mwakani ni mwaka wa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tumekuwa na ubishano wa muda mrefu. Kwanza hatua ya
Naye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameeleza hatua ya leo kuwa ni matokeo ya jitihada za pamoja kuelekea kupata maridhiano ya kitaifa, japo anasema haikuwa kazi rahisi.
tumekuwa na mazungumzo ya miezi 7, haikuwa kazi nyepesi sana, lakini hatimaye rais amekuja na mwelekeo ambao tuliushauri sisi kwamba tuwe na reference group ambayo ule mchakato wa katiba hautahodhiwa na chama kimoja cha siasa. Mchakato wa katiba uwe wetu wote, vyama vyote vya siasa, taasisi zilizokuwa za kiserikali, ninyi waandishi wa habari, non-government organization, faith-based organization, taasisi za dini, tuna Wakristo, tuna Waislamu wa madhehebu mbalimbali, Wakristo wa madhehebu mbalimbali. Huu mchakato uwe inclusive. Hili lilikuwa ni kikwazo kikubwa sana katika kuipata katiba mpya.
Wajibu wenu vyama vya siasa
Awali akizungumza na viongozi wa vyama vya siasa katika ikulu ya Magogoni hapa Dar es Salaam, Rais Samia ametaka uwajibikaji wa kila mmoja hasa kwa kufanya siasa za kistaarabu.
ni kufuata sheria zinavyosema, kufuata kanuni zilivyo. Tunatoa ruhusa ya vyama vya siasa, twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tukafanyeni siasa za kupevuka, tukafanyeni siasa za kujenga na si kubomoa.
Aidha, Rais Samia amesema serikali pia imeridhia kuukwamua mchakato wa katiba mpya ambao ulisimama tangu mwaka 2014.
Na wenyeviti wenzangu, si muda mrefu tutakwenda kuanza na kamati itakayokuja kutushauri. Nataka niseme katiba hii ni ya Watanzania, si ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tutakapokuja kuunda kamati itakayokuja kutushauri tuendeje, itaingiza Watanzania wa sekta na nyanja zote.
Pamoja na hatua hii ya leo, Rais Samia pia ameeleza kuwa mchakato wa mabadiliko ya sheria mbalimbali pia inaendelea hivi sasa, na katika siku za usoni waziri anayehusika na masuala ya katiba na sheria atajitokeza na kutoa mwelekeo wa hatua wa mabadiliko ya sheria mbalimbali. Hii yote ikiwa ni katika kuelekea kupata maridhiano ya kitaifa, si tu kwa makundi ya wanasiasa bali na makundi mengine. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na wachambuzi wa mambo wanaeleza kwamba ni hatua ya msingi, lakini ni kama ukurasa mpya wa kuanza upya viongozi wa vyama vya kisiasa kuingia tena katika majukwaa ya hadhara kuendelea na mikutano nchini Tanzania. Na tukitoka huko tuangalie habari nyingine ambayo nayo imekita kambi katika vyombo vya habari. Ni Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva leo Jumanne anaongoza hafla ya mazishi ya gwiji wa kandanda Pele ambaye atakumbukwa kama mchezaji bora zaidi katika historia. Baada ya siku tatu za maombolezo, wakazi wa Brazil wametoa heshima zao za mwisho kwa Pele ambaye amepewa jina la mfalme na ambaye aliaga dunia Alhamisi wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 82 baada ya kuugua saratani kwa muda. Harrison Kamau anasimulia taarifa yake hapa studio.
Sherehe za Jumapili za kuapishwa Lula kuchukua madaraka zilianza kwa dakika moja ya kukaa kimya ili kutoa heshima kwa Pele, na leo yuko kwenye mji wa kusini mashariki wa Santos ili kutoa heshima zake za mwisho kwa mfalme huyo wa kandanda kabla ya muda wa maombolezo uliowekwa ambao ulimalizika rasmi saa 3 asubuhi kwa saa za Brazil. Maelfu ya waombolezaji pamoja na maafisa wa ngazi ya juu kwenye fani ya kandanda akiwemo rais wa FIFA Gianni Infantino wamepita karibu na jeneza la Pele ili kutoa heshima zao za mwisho kwenye uwanja wa michezo wa Vila Belmiro ambako Pele na timu yake ya Santos FC walitumia kwa muda mrefu. Akizungumza na wanahabari alipofika kutoa heshima zake, Infantino alisema kwamba Pele atakumbukwa milele, akiongeza kwamba FIFA itaomba mataifa wanachama yakipatia angalau kiwanja kimoja cha mpira nchini humo jina la Pele kama njia ya kumkumbuka.
So I think that the legacy that he leaves for what he did on the field, I mean, he was the first in doing so many things that 99% of players can only dream about, and the other 1% can do maybe one of those things that he was doing.
Nafikiri ameacha wasia wa kipekee wakati akifanya mambo ambayo asilimia 99 ya wachezaji hawawezi kuyafikia kamwe. Asilimia 1 ya wachezaji wanaweza kufanya tu labda jambo moja alilofanya. Yeye alikuwa wa kwanza kufanya aliyoyafanya, na kwa hakika atabaki mioyoni mwetu.
And he was the first of doing all these things.
Tutahakikisha kwamba jina lake litabaki kwenye ulimwengu wa soka milele.
So this will remain in our hearts forever.
Hiyo ndiyo sababu kubwa kwetu sisi kuwa hapa. Tunatoa heshima zetu kwa kuomba mashirika yote ya soka kuwa na dakika moja ya ukimya.
And we need to make sure that we and the world of football remembers.
Kundi kubwa la wachezaji, wanasiasa, watu mashuhuri pamoja na mashabiki wa kandanda wamesafiri hadi mji wa Santos na kusubiri kwa saa nyingi ili kumwaga Pele, japo baadhi wameathiriwa na sherehe za kukaribisha mwaka mpya. Naues Nunes mwenye umri wa miaka 35 kutoka Argentina ni mmoja wao na ni shabiki mkubwa wa Pele.
No, que yo lo respeto mucho porque tiene tres mundiales.
Namheshimu sana kama mshindi wa kombe la dunia mara tatu. Timu yetu ya Argentina pia ni washindi wa kombe hilo mara tatu, japo sisi tumeshinda kwenye kombe la dunia lililomalizika hivi karibuni. Bado ina heshima kubwa sana kwake. Ilinibidi kufika hapa ili kuhudhuria tukio hili la kihistoria.
Jeneza la Pele lilipelekwa kwenye uwanja huo Jumatatu likiwa limebebwa na watu waliovalia mavazi meusi wakiongozwa na mwanaye wa kiume Edinho. Mke wake Maresia Sibele Aoki ambaye ni watatu na aliolewa mwaka 2016 alionekana akisononeka wakati akikaribia kuushika mwili wake pale jeneza lilipofunguliwa. Jeneza hilo lililofunikwa kwa bendera za Brazil pamoja na ile ya Santos pia ilizungukwa na mashada ya maua yenye rangi tofauti kutoka kwa watu mashuhuri kama mchezaji wa PSG ya Ufaransa na pia nyota wa sasa wa Brazil Neymar ambaye alikuwa ameandamana na baba yake. Mazishi yalianza asubuhi kwa saa za huko, huku baadhi ya waombolezaji wakiwasili kwenye uwanja huo tangu Jumatatu ili kutoa heshima zao za mwisho kwa Pele ambaye jina lake kamili la kuzaliwa ni Edson Arantes do Nascimento. Msafara wa jeneza lake utazunguka mji wa Santos na utapitia karibu na nyumba ya mama yake Serente Arantes mwenye umri wa miaka 100 na ambaye yuko hai licha ya kwamba haelewi kwamba Pele amefariki. Mazishi yatafanyika kwa mujibu wa madhehebu ya kanisa Katoliki kwenye makaburi ya Santos ambako mwili wa Pele utahifadhiwa kwenye chumba maalum. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Bila shaka tutaendelea kufuatilia taarifa ya Pele katika matangazo ya Duniani Leo na kukupatia kadiri tunavyozipata. Unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine zaidi za matangazo yetu. Wakati hayo anaendelea kule Brazil, kwingineko mistari mirefu ya watu wanaotaka kutoa heshima za mwisho kwa Baba Mtakatifu Benedict.
Imeshuhudiwa katika kanisa la Roman Katoliki kwenye St Peter's Square leo kwa siku ya pili ya kuaga mwili wa kiongozi huyo. Benedict alifariki Jumamosi akiwa na umri wa miaka 95 baada ya miaka 10 ya kustaafu upapa kutokana na kudhoofika kiafya. Mwili wake umelazwa katika kanisa la St Peter's Basilica ambako maelfu ya watu, waumini na wadadisi walikwenda kuutazama. Jumatatu, siku ya kwanza kwa umma kuutazama mwili wake, takriban watu 65,000 walitoa heshima zao za mwisho, ikiwa ni mara mbili zaidi ya idadi iliyokadiriwa na maafisa wa usalama wa Italia. Waombolezaji wameelezea hisia zao wakati wakisubiri au kupita mbele ya jeneza.
He's a theologian, a very simple man. In the beginning, I actually did not understand his theology because it is too high level, but then slowly getting into his theology, I actually admired him.
Ni mwana theolojia, mtu wa kawaida sana. Mwanzoni sikuelewa theolojia yake kwa sababu ilikuwa ya kiwango cha juu, lakini taratibu nilianza kuielewa theolojia yake.
And he's a very courageous man, very simple, and a big loss for the church, but then he will continue to support us from heaven.
Nilimfurahia sana. Ni mtu jasiri sana, wa kawaida. Ni pengo kubwa kwa kanisa, lakini ataendelea kutusaidia akiwa mbinguni.
Jumatano itakuwa siku ya tatu ya kuaga mwili wake, ambapo Alhamisi Baba Mtakatifu Francis ataongoza ibada ya mazishi katika kanisa kubwa la St Peter's Basilica kwa ajili ya kiongozi huyo aliyekuwa wa kwanza kujiuzulu katika kipindi cha miaka 600. Viongozi wa kisiasa na kifalme hasa kutoka mataifa yenye imani ya Kikatoliki watahudhuria mazishi yake. Naam, na tukitoka hapo tuelekee katika taarifa nyingine ambapo waziri wa usalama wa taifa wa mrengo wa kulia wa Israel Itamar Ben-Gvir alitembelea kwa muda mfupi eneo lenye msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem leo Jumanne, hatua iliyoshutumiwa na Wapalestina kuwa ni ya kichokozi na licha ya maonyo kuwa inaweza kusababisha ghasia. Temple Mount iko wazi kwa wote, Ben alieleza kwa njia ya Twitter akitumia jina la Kiyahudi kwa ajili ya eneo. Picha zilizoambatana zilionekana akitembea katika eneo hilo akizungukwa na walinzi na pembeni yake Myahudi mwenzake wa Orthodox.
تفاجأنا على صلاة الفجر كان منع.
Tulishangazwa wakati wa sala ya alfajiri, maafisa wa usalama wa Israel walizuia baadhi ya watu kuingia katika msikiti wa Al-Aqsa. Ulikuwa umezungukwa na walinzi na kuonyesha kwamba serikali ya kimabavu ya eneo ilikuwa inajua kwamba Ben Gvir alitarajiwa kuingia Al-Aqsa. Aliutembelea huku kukiwa na ulinzi mkali. Idadi kubwa ya wanausalama katika siku zilizopita alikuwa akifika huko akiwa na walinzi wachache, lakini wakati huu baada ya kuwa walinzi wa usalama alifika katika eneo hilo akiwa na ulinzi mkali. Watu hawakuruhusiwa kuingia ndani, kitu kilichoonyesha ni jinsi gani walikuwa na hofu, na wakati huo huo ni changamoto kwa jumuiya ya Kiislamu, jumuiya ya kimataifa na kwa waziri mkuu wa serikali ya kimabavu.
Afisa mmoja wa Israel amesema ziara yake dakika 15 ilifanyika kwa mpangilio wa hali ilivyoanza miongo kadhaa iliyopita, inayoruhusu watu wasiokuwa Waislamu kutembelea kwa sharti la kutosali. Ilifanyika bila kuwa na tukio, afisa huyo alieleza. Wizara ya mambo ya nje ya Palestina imesema inalaani vikali kuvamiwa kwa msikiti wa Al-Aqsa na waziri huyo mwenye msimamo mkali na kuona kama ni uchokozi wa kuenezwa kwa mzozo. Eneo la Al-Aqsa linajulikana na Waislamu kama madhabahu takatifu. Ni eneo la Kiislamu la tatu takatifu. Pia ni eneo takatifu la Kiyahudi yenye mabaki ya mahekalu mawili ya kale ya imani. Na mnaendelea kuangalia matangazo haya yanayokujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, usiondoke kando ya television yako, bado tuna mengi ya kukuarifu, na tutakaporejea tutakuwa bado na taarifa za kukueleza ambazo zimegonga vichwa vya habari ulimwenguni, tukiendelea kupekua pekua na kuangalia yale ambayo yanaendelea. Tutakuwa na taarifa kuhusiana na nchi nyingi zilisherehekea sikukuu katika msimu wa baridi bila masharti ya kupambana na COVID-19. Lakini vile vile tutakuwa na taarifa za afya ambapo bila shaka Khadija Riami atatuarifu. Lakini hapo kesho usisahau, katika sehemu ya pili tutakuwa na taarifa za teknolojia na biashara. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiache kututazama. Shukran kuendelea kuwa nasi.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC. Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Bado tuko hewani, ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Mchezaji wa chess wa Iran aliwasili Spain Jumanne baada ya kupokea kile ambacho chanzo cha karibu kinasema ni onyo la kutorejea Iran kwa kushiriki bila hijabu kwenye mashindano ya kimataifa huko Kazakhstan. Sara Khadem alizaliwa mwaka 1997. Alishiriki katika mashindano wiki iliyopita ya chess bila kuvaa hijab na kufunika kichwa, ikiwa ni utaratibu wa lazima wa mavazi nchini Iran. Chanzo cha habari ambacho hakikutaka kutajwa kutokana na unyeti wa swala lenyewe kilisema Khadem mara kadhaa alipokea simu ambapo watu binafsi walimuonya dhidi ya kurejea nyumbani baada ya mashindano, wakati wengine wamesema alitakiwa kurejea akiahidi kutatua tatizo hilo. Hata hivyo, taarifa zinasema jamaa zake Khadem na wazazi walioko Irani pia walipokea vitisho. Hakutoa maelezo zaidi. Wizara ya mambo ya nje ya Iran haikujibu haraka kuhusu taarifa hiyo. Iran imekabiliwa na maandamano dhidi ya kiongozi wa kidini wa nchi hiyo tangu katikati ya mwezi Septemba mwaka jana, baada ya mwanamke wa Iran mwenye asili ya Kikurdi Mahsa Amini kufariki akiwa jela chini ya mikono ya polisi waliomshikilia kwa kutovalia ipasavyo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, na matangazo ni Duniani Leo. Kenneth Bwire anatuletea mkusanyiko wa mengineyo duniani leo.
Sherehe kubwa zimefanyika katika mji mkuu wa Tripoli, Libya, baada ya kuachiliwa huru kwa wafungwa wa vita kutoka gereza la Granada lililo mashariki mwa nchi hiyo. Wafungwa hao wameachiliwa kufuatia makubaliano ya kuachiliwa huru kwa rubani wa jeshi la taifa. Libya imegawanyika kati ya upande unaoongozwa na makundi yanayohasimiana tangu kupinduliwa na kuuawa kwa kiongozi wa muda mrefu dikteta Muammar Gaddafi. Mmoja wa viongozi wa mji wa Al-Zawiya, Al-Bashir Al-Zahof, amesema kwamba walitarajia kwamba wafungwa zaidi wangeachiliwa huru, hasa wale ambao hawana mashtaka ya kigaidi, lakini idadi ndogo ndiyo wameachiliwa. Amesema kwamba mazungumzo yanaendelea na maafisa wa serikali na viongozi wa kijeshi mashariki mwa nchi hiyo kuhusu wafungwa wa magharibi. Wabunge wawili wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani nchini Senegal kwa kumpiga mbunge mwenzao ambaye ni mjamzito wakati wa kikao cha bunge. Katika kikao cha bunge cha mwanzoni mwa mwezi Desemba kilichojaa vurugu na kuonyeshwa moja kwa moja kwenye televisheni, Amy Ndiaye Gniby wa chama tawala cha Benno Bokk Yakaar alipigwa kofi na mbunge mwenzake ambaye ni wa upinzani Massata Samb. Mbunge huyo alijibu kwa kumrushia kiti Samb kabla ya kusukumwa na wenzake na kuanguka chini. Alipigwa teke tumboni na mbunge Amado Niang. Mahakama imeamuru wabunge Samb na Niang ambao ni kutoka chama cha upinzani cha PUR kumlipa Gniby kiasi cha faranga milioni 5 au dola 8,200 kama fidia. Mgogoro wa kisiasa umeongezeka nchini Senegal tangu chama kilicho madarakani kiliposhindwa kupata viti vingi bungeni katika uchaguzi wa mwezi Julai. Rais Macky Sall amekataa kusema iwapo atagombea muhula wa tatu madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2024. Wanasiasa wa upinzani wametishia kupiga kura ya kutokuwa na imani naye. Mchezaji wa timu ya mpira wa Marekani wa Buffalo Bills, Damar Hamlin ameanguka wakati akicheza Jumatatu usiku. Mchezaji huyo amelazwa katika hospitali ya Cincinnati na viongozi wa ligi ya mpira wa Marekani FNL wamesema kwamba hali yake ni mbaya.
Ujumbe wa kumtakia afya njema umeendelea kutolewa kutoka kwa wachezaji wenzake, mashabiki, watangazaji wa mchezo huo na watu mbalimbali. Hisia pia zimetolewa kuhusiana na hatari inayozunguka mchezo huo maarufu kama American Football ambao una umaarufu mkubwa. Hamlin aligongana na mchezaji wa timu ya Bengals Tee Higgins kabla ya kuanguka. Aliamka tena kabla ya kuanguka tena muda mfupi baadaye. Wachezaji wote walipiga magoti uwanjani na kumwombea, huku baadhi yao wakionekana kuzidiwa na hisia na kutokwa na machozi kabla ya mchezo kusitishwa. Na mchezaji maarufu wa kandanda duniani Cristiano Ronaldo, ambaye sasa havutii vilabu vikubwa vya Ulaya, amejiunga rasmi na klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia. Hatua ya kusajiliwa kwa Ronaldo katika klabu ya Al Nassr imetajwa na wachambuzi wa mchezo wa mpira kuwa ni kushuka sana kwa kiwango cha nyota huyo wa Ureno. Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 amekubali mkataba wa hadi mwaka 2025 kwa kitita cha euro milioni 200. Hakuna matarajio kwamba hataendelea kucheza baada ya mkataba huo kukamilika. Ronaldo ni mshindi mara tano wa tuzo bora zaidi kwa mchezo wa kandanda duniani Ballon d'Or, na amejiunga na Al Nassr baada ya kuachana na klabu ya Manchester United katika hali iliyojaa mzozo, ikiwemo kumkosoa vikali meneja wake na viongozi wote wa klabu ya Manchester United. Hii ilikuwa mara ya pili ya Ronaldo kuchezea klabu ya Manchester United.
Naam, barabara kabisa. Ni siku ya Jumanne na kama ujuavyo tuko na makala ya afya, na hivi leo tunatupia jicho taarifa hii inayoeleza kwamba nchi nyingi zilisherehekea sikukuu katika msimu wa baridi bila masharti ya kupambana na COVID-19 kwa mara ya kwanza tangu miaka michache iliyopita. China ilianza kuregeza sera yake ya kutokuwa na kesi hata moja ya COVID maarufu kama Zero Covid Policy mwaka 2022 na inaendelea na sera yake madhubuti ya kutoa chanjo kwa wazee walio katika mazingira hatarishi ambao hawakuchanjwa kwa wingi ikilinganishwa na vijana. Nini kitatokea mwaka huu wa 2023? Kujua mengi zaidi katika makala hii ya afya, tutazame taarifa hii inayosimuliwa hapa na Khadija Riami.
Wiki kadhaa baada ya China kulegeza baadhi ya masharti makali ya kudhibiti COVID-19 duniani, vifo vinavyohusiana na virusi hivyo vimeanza kutokea tena. Serikali inasema inasitisha kuripoti visa vya wagonjwa wasioonyesha dalili za COVID-19 kwa vile imekuwa vigumu kuvifuatilia kwa sababu hakuna tena lazima kuonyesha uthibitisho wa kupimwa COVID. Na hiyo haionyeshi wazi namna virusi hivyo vinavyosambaa au ni vifo vingapi vilivyosababishwa na virusi hivyo. Taarifa kwenye mitandao ya kijamii, kufungwa kwa biashara na ushahidi mwingine unaonyesha idadi kubwa ya watu wameambukizwa. Wanasayansi kama Profesa Annelies Wilder-Smith kutoka London School of Hygiene and Tropical Medicine anaunga mkono hatua mpya za Wachina. Anasema sera ya zero COVID haikuwa endelevu, lakini ni muhimu wazee ambao hawajachanjwa kupata chanjo zao haraka iwezekanavyo.
Now indeed entering what we call endemicity. That means
Sasa tunaingia kwenye kile tunachokiita kuondoka kwenye janga. Hii ina maana kwamba tunatoka kwenye janga na kuelekea kwenye hali ambayo siyo janga. Ufafanuzi wa hili ni kwamba kiwango cha maambukizi ambayo tulikuwa tukiyazungumzia maarufu kama R0 kimefikia karibu idadi ya moja au chini ya moja.
Kuhusu maambukizi, madaktari wanazungumzia idadi ya R ambayo ni kipimo cha ukali wa ugonjwa. Kwa hiyo idadi ya R ni idadi ya watu ambao wanaweza kuambukizwa na mtu mwenye maambukizi. Kuingia kwenye hatua ambapo ugonjwa hauitwi tena janga haimaanishi kwamba janga limekwisha na kwamba kuna nafasi ya kuridhika.
there's now an increasing body of literature and data that show that indeed if you had a COVID
Sasa kuna idadi kubwa ya ripoti za maandishi na takwimu zinazoonyesha kwamba kwa hakika ikiwa uliambukizwa COVID ulikuwa na hatari kubwa ya kupata matatizo mbalimbali.
infection or the disease, that you're at higher risk of various complications, that show that indeed if you had a COVID infection or the disease, that you're at higher risk of various complications.
Kwa mfano, hatari ya ugonjwa wa Alzheimer kuongezeka na hatari ya kiharusi, mshtuko wa moyo, lakini hata baadhi ya takwimu zinaonyesha kuwa kuna hatari kubwa ya ugonjwa wa kisukari na masuala mengine.
Duniani kote wanasayansi wana matumaini juu ya kudhibiti virusi vya korona, lakini kwa tahadhari. Hata katika baadhi ya maeneo ya Ulaya na Amerika yanashuhudia kuongezeka kwa maambukizi ya virusi hivyo na magonjwa mengine ya msimu kama mafua.
Daktari Michael, kiongozi wa chuo kikuu cha Southampton, anasema maeneo mengi ya dunia yanashuhudia viwango vya juu vya wagonjwa wanaolazwa hospitali na msimu wa baridi bado unaendelea kanda ya kaskazini. Anaonya pia kwa baadhi ya mabara kama Africa hayajawa na kiwango cha sawa cha upatikanaji wa chanjo za COVID-19.
Hospitalizations from COVID are increasing.
Kwa mara nyingine tena, kulazwa hospitali kwa sababu ya COVID-19 nchini Marekani kunaongezeka na itakuwa msimu mgumu wa baridi nchini humo, ikijumuisha na maambukizi ya mafua. Tunahitaji pia kutafakari, kwa mfano, kusini mwa jangwa la Sahara ambako idadi kubwa ya watu hawajapata hata dozi moja ya chanjo ya COVID-19. Hatuna takwimu sahihi ni watu wangapi watakuwa wamepata chanjo katika bara hilo, kwa kuwa watu wana kinga fulani kutokana na chanjo ya maambukizi ya awali. Kwa hiyo tunahitaji kuboresha ufuatiliaji, kuboresha ukusanyaji wa takwimu barani humo.
Jihadhari, lakini Daktari Michael anaamini kuwa suluhisho linaweza kupatikana baadaye kwa njia ya uboreshaji mwingine wa chanjo.
What we really need is a next generation vaccine that will reduce the infection of COVID-19 so we don't get ill at all.
Tunachohitaji sana ni chanjo ya kizazi kijacho ambayo itapunguza maambukizi ya COVID-19 ili tusiumwe tena.
They're probably a year or two away, I would expect. By that point, we can probably say that we will have massively reduced COVID-19 threat.
Pengine itapatikana mnamo mwaka mmoja au miwili ijayo. Nadhani tukifikia hatua hiyo, pengine tunaweza kusema kuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa COVID-19 kuwa tishio.
It will always be with us. We do need to keep an eye on it. We know that it is a dangerous virus. But I think
Daktari Michael anasema kuwa makini ni jambo la msingi kwa sababu aina mpya ya virusi vya COVID zinajitokeza mahali ambapo maambukizi hayajadhibitiwa. Anasema virusi hivyo vitakuwa nasi kila mara na tunahitaji kuvifuatilia kwa sababu tunajua kuwa ni virusi hatari, lakini nadhani tunaelekea mahali pazuri zaidi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo ya makala ya afya. Na kabla hatujakamilisha matangazo yetu, kama tulivyokueleza hapo awali kwamba gwiji wa kandanda Pele leo ndio amefanyiwa ibada ya mazishi, na kama unavyoona katika picha, jeneza lake linapitishwa mbele ya majengo kadhaa na mitaa kadhaa katika mji wa Santos kwa ajili ya waombolezaji wapate nafasi ya kuweza kuaga jeneza hilo ama kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Hisia tofauti zinaelezwa kwamba zimezuka wakati jeneza hilo lililobeba mwili, wakati gari lililobeba jeneza la gwiji wa kandanda Pele likipita katika mitaa mbalimbali ya Santos. Taarifa pia zimeeleza kwamba limepita mbele ya nyumba ya mama yake ambaye alikuwa hana taarifa kwamba mwanaye mashuhuri wa kandanda amefariki dunia. Tutaendelea kukuarifu zaidi kuhusu taarifa jinsi zinavyoendelea, na vilevile tumearifiwa kwamba taarifa zinaeleza kuwa rais wa nchi hiyo wa Brazil hivi leo aliongoza mazishi hayo ya ibada wakati wa kumwaga Pele akiagwa rasmi siku ya leo, ambaye alifariki siku ya Alhamisi akiwa na umri wa miaka 82. Tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako katika mtandao wetu kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni na redio pia. Kuna taarifa za Washington Bureau, Red Carpet, lakini vile vile maisha na afya, usiache kutazama. Na sekunde chache kutoka sasa matangazo yetu ya redio yataanza. Katika kipindi cha Kwa Undani, Kenneth Bwire siku ya leo anatuarifu kuhusu azma inayokumba waandishi wa habari ama vyombo vya habari nchini Tanzania kutokana na ugumu wa maisha na kupelekea wengine kutaka kugoma. Lakini vile vile atatupia jicho kuhusiana na siasa za Marekani. Usiache kusikiliza kipindi cha Kwa Undani. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, jina langu ni Mary Mgawe na kusihi sana uwe na usiku mwema na tuonane tena hapo kesho panapo majaliwa. Shukrani.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa
Wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.